Kwa jina naitwa Christopher Mgani, mimi ni meneja mwandamizi katika kitengo cha biashara kutokea NMB. Leo hii benki ya NMB tumekutana hapa Pemba Chake Chake katika hafla yetu ya Business Club. Business Club ni hafla ambayo inawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali wa upande wa Chake Chake pamoja na benki ya NMB kujadili mambo kadha wa kadha, kuanzia fursa na changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wafanyabiashara ambao wako hapa Pemba, hapa Chake Chake. Siku ya leo tumekutana na wafanyabiashara mbalimbali, wadogo, wakati pamoja na wakubwa. Tumejadili mengi, lakini cha msingi kabisa ni namna gani NMB inaweza kuwafikishia huduma wafanyabiashara wetu, lakini vile vile tukatatua matatizo yao ambayo yanawakumba siku mbalimbali katika biashara zao. Na kama hapo mtakavyoona hapo mbele, changamoto hizi ni vile vile kuhakikisha kwamba bidhaa zetu ambazo tunawafikishia wateja wetu ni bidhaa ambazo zinawafikia kwa urahisi, lakini na vile vile wao wawe na uwezo wa kuweza kuzitumia kwa urahisi ili waweze kutatua changamoto zao. Na sisi kama NMB ndo tumejikita katika ufani huu na tutahakikisha kwamba kila bidhaa ambayo tunaitoa inakuja kwa urahisi na inakuja kwa unafuu. Zaidi ya hilo, hafla hii ya Business Club kama niliposema hapo mwanzo, tunawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali, lakini vile vile zaidi ya kutambua machangamoto pamoja na fursa ni kuwakutanisha wao wafanyabiashara ili waweze kufahamiana na pale wabadilishane mbinu mbalimbali za kufanya biashara. Na tunatambua kwamba kwa kuendeleza business club kama hizi tunaweza tukazifikisha biashara za wateja wetu ziweze kutoka stage moja hadi kufika stage nyingine. Na wakaribisha wafanyabiashara wote. Sisi kama NMB ili kutawanya mabawa yetu kupata wateja kadha wa kadha, tuna njia za aina mbalimbali. Cha kwanza kabisa tunajitangaza kwa namna nyingi kupitia namna za mitandao, lakini vile vile tunatumaga timu zetu zinazoenda kule chini, zinatembelea hadi huko kusini na magharibi, pamoja kwenda kuangalia kwenye sehemu mbalimbali vitongoji, kwenda kutafuta wateja kwa kuwafungulisha account na kuwaelimisha bidhaa zetu za benki. Na mpaka sasa tumekuwa tuna mafanikio makubwa, kwani kama NMB inatembea kwa kujitangaza na inapata wateja wengi sana kadri tunavyozidi kuwafikia. Mimi jamani, ni kwamba NMB ni benki yetu, benki ambayo inakufikia karibu yako na ina nyenzo nyingi sana za kufikia. Lakini zaidi ya hilo, huduma mbalimbali ambazo tumezileta kwa wafanyabiashara na pamoja na watu wengine, watu wa kawaida, ni huduma ambayo inaweza kuhakikishia unapata pesa yako kwa uharaka. Unaweza ukafika tawi lolote ambalo liko karibu yako ukapata pesa zako ambazo umeziweka kama amana. Lakini vile vile kutokana na kwamba tumeweza kuweka mabranch sehemu mbalimbali, mtu yoyote ambaye hana akaunti ya NMB, ninatoa wito leo hii aende kwenye branch zetu akafungue akaunti. Ni kwa urahisi tu, unachohitaji ni kuwa na NIDA, kadi yako ya NIDA pamoja na picha. Lakini ikiwezekana vile vile unaweza ukaja na mwenzako ambaye labda hana kadi ya NIDA au NIDA akaja na utambulisho kutoka serikali za mitaa au sehemu yoyote ya ukaribu. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito huu kwamba watu wote waje kwa urahisi, waje wafungue account, lakini vile vile wale ambao ni wafanyabiashara wanahitaji kupewa mtaji, kuongeza mtaji kwenye biashara zao, basi wajiongee wapate kwa fursa nafuu mikopo yetu ambayo haina masharti magumu.
Kwa jina naitwa Amadi Msafiri, ni meneja wa NMB Chake Chake Pemba. Lakini awali yote kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa wateja wetu kwa kupokea mwitikio mkubwa sana kwa tukio letu la leo la Business Club. Basically, Business Club ni utamaduni wetu ambao tunakuwa tunafanya kila mwaka kwa ajili ya kuwakusanya wateja wetu, kuwaelewesha pia, lakini kujua changamoto zao mbalimbali kwenye biashara zao, kushare zile ideas na wafanyabiashara mbalimbali. Umeona hata leo tuna magrupu mbalimbali ambao tumekusanya nayo. Tuna watu wanajasiriamali wadogo wadogo, tuna watu wanaodili na afya, kuna watu wanaodili na elimu, kuna watu wanaofanya biashara mbalimbali. Lakini lengo letu kubwa ni kushare idea zao na kuhakikisha vipi wanaweza kusolve matatizo yao katika maeneo mbalimbali. Lakini pia kwenye swala la mikopo kama NMB tuna mikopo, tumejitanua sana, tuna mikopo mingi sana kutokana na nature ya wateja wetu. Kwa sasa kama NMB Pemba kwa mara ya kwanza Tumejaribu kuingia kwenye aspect ya uchumi wa blue. Tumejaribu kuingia penetration ya kukopesha wajasiriamali wadogo wadogo ambao mpaka sasa tuna wateja zaidi ya 15, 10 ambao tayari tumewakopesha na utaratibu unaenda vizuri, lakini pia tumeshatoa training za wateja zaidi ya 16,000. Lakini pia sasa hivi pia tuna training nyingine ambayo tunawafundisha wateja ambao wanadili na kuchuma majani ya karafuu yale kwa ajili ya kupata kuenea sago na lakini baadaye kuuza mafuta. Tuna job yetu wataalamu wanaendelea kufanya toa mafunzo, lakini hii ni vitu endelevu ambao tunaendelea navyo. Basically kwenye aspect ya mikopo, tuna mikopo aina nyingi nyingi, inategemea na mahitaji ya mteja, anataka mteja anataka mkopo gani. Tuna product nyingi sana za kutosha. Wito wetu kwa wateja, tunaomba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu. Basically kama benki NMB tuna huduma very cheap na very friend kutegemea na mahitaji ya mteja. Tuna huduma aina zote, tuna akaunti za kipekee sana kutokana na watu wa rika zote na segment zote. Kwa mfano tuna akaunti za watu wa chini za vikundi ambao wajasiriamali ambao kwa sasa kwa Tanzania ni benki pekee ambao tunafanya hii product. Tuna akaunti za pamoja account, tuna target group watu wa chini kabisa wajasiriamali ambayo tunatoa training bure, tunawapa kadi, tunawafungulia akaunti bure, kuweka kutoa ni free. Lakini pia tumeenda kwenye rika jingine la vikundi, lakini pia na mtu mmoja mmoja. Tuna chap chap account ambazo tunazifungua pia kwa wao wa machinga, watu mmoja mmoja katika vikundi, ambazo hizi pia ni account, instant account tunakufungulia hapo hapo, hazina makato yote ya maintenance charges, only unachajiwa kwa pale wakati pale unafanya miamala. Tuna huduma za kutosha, lakini tuna aspect nyingine ya bima. Tuna bima za vikundi ambazo bima za mikundi sisi benki ya NMB kushirikiana na shirika la bima Metropolitan Company Limited tumeshirikiana kuanzisha bima ya vikundi ambayo hii kama ina